Naam, leo kwenye bustani tupo na mboga fulani hapa nzuri sana, inapendwa sana kienyeji. Dada, hii mboga inaitwaje?
Saro, saro ya kienyeji.
Saro nini? Saro ya kienyeji. Kwa nini watu wanaipenda sana hii?
Ina harufu nzuri sana.
Hii ni mboga ambayo inanukia, sio?
Ndiyo.
Okay. Ila kuna baadhi ya mikoa wanaita figiri. Unafahamu kama kuna watu wanaita figiri?
Ndiyo.
Kwa kwenye biashara yako mboga gani ambayo sana sana watu wanaipenda sana?
Ni hii saro na saro dada na Chinese na mnavu.
Ndio. Okay. Tofauti kati ya saro hii hapa ambayo unasema ya kienyeji na ile saro dada ni nini?
Nzuri ndiyo hii ya kienyeji wanaipenda sana.
Kwa sababu inanukia.
Eh,
Okay, na mnavu pia wanaupenda.
ndiyo.
Sema ila mnavu naona kama unaisha mapema.
Unaisha mapema lakini unapata hela.
Unapata hela.
Maana fungu lake 3500 nusu, kubwa 7,000 nusu.
We siku ambayo umelima mnavu mwingi ulipata pesa nyingi, ulipata shilingi ngapi? Sema ukweli usiogope.
Unapata hela nyingi, inategemea unalima kiasi gani.
Ulipata shilingi ngapi? Msimu uliopita ulilima mnavu ulipata shilingi ngapi? Usiogope.
300,000.
Ulipata 300,000.
Eh, sehemu kidogo tu.
Ulilima sehemu kidogo.
Eh,
Hongera sana. Kwa hiyo hii saro tuwasisitize watu waioteshe sana kwa sababu inapendwa.
ndiyo.
Harufu yake inatakiwa ichanganywe na nini au peke yake tu?
Na loshu, ukikatakata eh.
Inachanganywa na roshu. Roshu. Sasa ndo watofautishie wateja kati ya saro na roshu ni nini? Tofauti.
Yaani loshu ina kijani, hii hapa ina kama weupe weupe kwa mbali.
Ina kijani. Ah, inakuwa kama ina ukijivu, sio?
Eh.
Okay, safi sana, safi sana. Aisee, hongera, nikutakia kazi njema.